Mungu akubariki sana. Roho Mtakatifu tunakualika utufundishe neno lako katika jina la Yesu, amina. Leo tunaangalia kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo kinaanza na ukoo wa Yesu, ikielezewa kutoka kwa Ibrahimu mpaka kwa Yusufu ambaye ni mumewe na Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Tunaona kwamba malaika Gabrieli alimpasha habari Mariamu kwamba atachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na kweli ikawa hivyo, akamzaa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaona pia katika Mathayo huduma ya Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa akihubiri na akibatiza, akiwaambia watu kwamba tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu pia alienda akabatizwa na Yohana Mbatizaji. Baada ya hapo Yesu alianza huduma yake kwa kufunga siku 40. Alijaribiwa na Ibilisi, lakini alimjibu kwamba imeandikwa. Kwa sababu Ibilisi alifikia tu anamwambia kwamba Yesu amwabudu, lakini Yesu alimwambia imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako peke yake. Umuhimu wa kujua neno la Mungu huo. Sasa tunaona pia Yesu alianza huduma yake, alifanya miujiza mingi sana, aliponya wagonjwa, alitoa mapepo, Alifanya miujiza mingi sana na akafundisha pia Injili. Alifundisha mambo mengi sana, habari za msamaha, habari za ndoa, alifundisha mambo mengi sana. Habari za kuambiwa kwamba heri wenye moyo safi maana hao watamuona Mungu, viko pale katika Mathayo sura ya 5. Kitabu cha Mathayo pia tunaona katika sura ya 6 Yesu aliwaambia kwamba utafuteni, sura ya 6 mstari wa 33, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Umuhimu wa kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na kumweka Mungu mbele katika maisha yako. Katika Mathayo 24 wanafunzi wa Yesu walimuuliza kwa habari za siku za mwisho. Yesu aliwaelezea zile matetemeko yatakavyotokea, vita, ambavyo vitu vingi kiuhalisia vimekwisha kutokea. Yesu akawaambia pia kwamba wakeshe wakiomba, kwa sababu saa ambayo wasiozani mwana wa Adamu yuaja. Katika ile sura ya 25 Yesu anawaambia kwamba atakaporudi atawabagua kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto, na kondoo ndo atakaourithi uzima wa milele. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo alipanda mwanapunda kama ilivyotabiriwa na nabii Mika, akaingia Yerusalemu, aliendelea kufanya huduma yake, na baada ya hapo alisulubiwa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka.